Miaka 59 ya uhuru.
Asante baba.
Mimi time uhuru unapatikana, mimi nilikuwa bado nasoma shule, na sisi ndio tuliokuwa tunahesabu zile kula alipopata Nyerere kuchaguliwa kwamba yeye waziri mkuu, Lord Twining anaondoka, sisi ndio tuliochaguliwa kwenda pale Ikulu mnakosema siku hizi, sisi ndio tulikwenda pale. Kuna karatasi fulani ndio tulikuwa tunamchagua Nyerere. Ilikuwa sherehe kubwa, sio mchezo. Watu walijaa Jangwani kule, mama baba Kamwela yuno. Yaani karudi. Baba karudi kutoka huko yuno.
Na mzee wakati anarudi kama alivyosema huyu bwana, hata amerudi yuno, na sisi tulikwenda kumpokea. Na tulikwenda kumpokea kwa shangwe na tukaimba nyimbo enzi ya Afro ya tano. Afro ni ukuta, ndio baba ndio mama, uhuru tunatafuta kwa kuondoa dhuluma. Oh, tano ya mjenga nchi. Wazee wamejipanga hapa Nyerere, hapa Rashidi Kawawa, hapa mzee Aboud Jumbe, hapa na nini. Sisi tuko mbele, kina mama wako nyuma. Nasikia bwana. Wakati huo unapatikana uhuru, na sisi ndio tulikuwa tunaitwa watoto chipukizi. Afro ni ukuta, ndio baba ndio mama, inaangaza pembe zote na Tanzania mzima. Wakati huo tunaimba, tunampokea mzee anarudi. Enzi ya zamani sio kwa sasa hivi. Zamani kwanza watu tulikuwa wadogo, unaona, lakini tulikuwa tunafurahi sana kwa sababu mwanzo alikuwa hapa Mwingereza alikuwa anatupeleka peleka. Manake walikuwa Waswahili, mama zetu walikuwa wanapata tabu, baba zetu walikuwa wanalala porini, manake ilikuwa kodi kali hapa. Kodi hiyo moja ilikuwa shilingi 8 tu, lakini hiyo shilingi 8 ilikuwa inaonekana kwa sasa hivi thamani yake milioni 8. Katika shilingi 8 ya zamani, sasa hivi ina thamani ya milioni 8. Watu walikuwa wanalala porini, lakini tulivyopata uhuru na tukatawala wenyewe, kodi ikaondolewa, mambo yote tukafurahi, tukawa tunazungumza kama kawaida. Alafu mzee sasa akatoa jibu moja, jibu hilo ndio paka sisi tunajidai hapa Tanzania. Alitoa maneno matatu. La kwanza anasema hamna ubaguzi wa kabila. La pili anakuambia hamna ubaguzi wa dini. Ya tatu hakuna ubaguzi wa rangi. Ndio maana sisi hapa Makonde utamwona Mkristo akifariki Waislamu anakwenda kuzika, na Waislamu akifariki Wakristo wanakwenda kuzika, kwa sababu tumechanganyika na mambo yetu yanakwenda super. Sasa hivi tu tunageuka geuka, maana sasa hivi wamekuja vijana hawa wajanja wajanja wanapenda sana kula, basi wewe hata ukimwambia kusikia. Lakini zamani tulikuwa tunasikilizwa na tulikuwa tunaogopeka wazee. Enzi ya Nyerere tulikuwa tunasikilizwa na tulikuwa tunaogopeka.